Or how to build confidence. Na tuko kwenye stage ya pili ambayo nilikuwa naguzia the characters of confident people. Number one, nikasema wao ni risk taker. On risk taking nimepanuka sana, nikasema kuna watu wanaogopa mara nyingi kuriski kwa sababu ya matokeo ambao wanatarajia watapata yasiyofaa, na watu wengi wanaogopa hata kuhatarisha katika maisha yao, na ikatupeleka kwa swali ni kwamba before you give up, lazima ujue ni kwa nini ulishindwa in the first place, mahali ulishindwa, ni nini kilifanyika ili kile ulichokifanya kikakosa kuwa na matokeo. Ni formula, ni timing, ama ni fault yako? Na nikasema kukata tamaa katika maisha ya mtu, giving up is not instant, it's a progress. Nimeguzia vitu asubuhi, nataka niguse kadhaa kwa haraka tu ndio nikimbie mahali nataka nifundishe kwa ibada hii, alafu nitafika kwa main service mahali pengine. Nikasema ya kwamba kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ya mambo tu manne. Jambo la kwanza ni delay. When things don't happen at our expected time, we may tend to give up. Na kila mtu katika maisha yetu, when we expect anything, tunakuanga na kitu inaitwa timeline, all of us. And sometimes inakosa kufanyika majira ambayo umetarajia, unaona kama kuna some kind of delay, then unajisikia kama huwezi kungoja. All of us in one point or the other, kuna mahali huwa tuna experience hiyo. Unaona kama kuna kitu hakijafanyika kwa wakati uliotaka na unasikia kuchoka. Namba 2 nikasema we give up because of instant gratification, the immediate results. Ukitoka leo kwenda kufanya biashara, you expect tomorrow kupata profit. Hata kama we don't care whether kuna challenge, whether kuna ugumu wowote, anybody going out there kuanza kufanya kazi, mawazo yake inamwambia he must make profit. And sometimes when we go out na tunapatana the really challenges ambazo zinakumbana na kile tunachokifanya, instead of handling the challenge, we withdraw or we begin to blame ourselves. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mara nyingi tunajipata katika mazingira haya kwa sababu ya instant gratification. Number 3, tiredness, kuchoka. Mtu anaweza kugive up kwa sababu ya uchovu. Na uchovu katika chochote unachofanya katika maisha yako unaweza changiwa na wrong formula. Unafanya kitu kwa nguvu nyingi sana, lakini mbinu ni mbaya. Hallelujah.
Amen.
So what happens when we are not getting right as Pentecostals? Many, many of the time we engage in prayers. Many times we fast. Many times we give some seeds to God. The question comes to us that kama sisi tuliokoka we come and fast. Sisi tuliokoka tunapanda mbegu. What happens with an unbeliever who is in the same circumstance? Hallelujah.
Amen.
Ni nini kinatokea kwa mtu ambaye hana imani kama wewe na amejipata kwa changamoto kama yako? This is the truth of the matter, it's very important. Before you begin to handle anything to do with money, make sure you know about money. Many people are doing what they don't know. Christians, you cannot save, you cannot spend, but you are not a manager. God will never trust you with his riches if you are not a good manager, because God is not a waster. Hallelujah.
Amen.
So we run to church, man of God,
The result is very minimal. You need to understand why you are where you are and what are the causes.
So one of the first reason why people struggle, kama unafanya biashara and you don't have, you hauzi sana, what do we say all of us? Most of us say people don't have. It is a big lie. People have money. You must know the reason why you are not getting clients. It's not people. People have money. Hii ghorofa imejengwa na mtu. Today, yeah, the whole of this, in fact, during the last 5 years, the number of cars Kenyans are buying has gone to over 75% per year. Ama umesahau nikukumbushe.
What is blocking your customers? Number one, inaweza kuwa the political environment of the country. Because of the country has bad politics, people suffer. Number two, the economical status of the country or the global economical status of the world. Number three, wewe mwenyewe ni vizuri kujua makosa yako. Unaweza kuwa una struggle kwa sababu unakuja kanisani, umeokoka, unafanya biashara, lakini tabia yako si ya kimungu.
Have you ever known that every time you cause an unbeliever to question your Christianity, it even reduces you? You will not say a maybe I say. Have you ever known the cost of making an unbeliever not to believe? That mtu akikuangalia anasema kama hiyo ndio wokovu. Your life doesn't attract anybody in the church. How can it attract godly money to your business?
Your lifestyle does not attract any believer to believe in God. How can it attract God riches to us? So the first question here ni kwamba what are the possible reasons why I am suffocating financially?
We struggle until we want to take some bit of God's time and work so that we can get money.
Still, it's not working. Because if we don't get the formula right,
we won't get the results right. Tell your neighbor for me. Unaniangusha, niko karibu kuanza kwenda uzunguni jamani. Siseme tu. If you don't get
The formula right, you cannot get the results right.
You don't get what?
Results right.
If you don't get the formula right, you don't get what?
Results.
If you get the result right without the right formula, what happens? Huh? Hallelujah.
Amen.
Number two, I said it's tired. Number three, tired. Number tiredness. Number three, spiritual death.
Spiritual death can be a cause of giving up. When you are dead spiritually, you are unable to perceive
all these things the way God sees them. Mtu akikufa kiroho anakuanga super sensitive kwa vitu vya mwili. Vitu zenye unafanyiwa kwa mwili zinakusumbua kuliko za kiroho. You have not been praying for the whole week, uombi hiyo haukwaswi, lakini mtu amekusema inakuuma. You are too physical. Anyone that is spiritual, maisha ya mwili huu, Roho atakwambia. Yesu mwenyewe anasema katika dunia hii utapitia mapito mengi, kweli? So tukiwa kiroho tumeahidiwa mapito na Yesu mwenyewe. If you live in this world na unasema hutaki watu wakufanye chochote, you are living in a spiritual denial.
Nobody can live on this earth na asipitie changamoto. Huwezi pitia dunia hii na ukose kupitia challenges. Zipo, wanakusema na tunasonga, wanakuita majina na umetokea leo, wanakusengenya na unakula na unakunywa, wanakuita majina na asubuhi ukiamka uko salama, maana uzima uko na Bwana. Usikubali kuwa mtu mdogo mdogo wa kukunjwa kunjwa na vitu vya watu. Tena majirani wanapokuongea, amka asubuhi mzima, chomoka ukiwa salama. Hey! Kama hawapimi hewa hawakusumbuliani.
Manoki kidogo hapa. Haleluya. Maneno ya watu yanakupunguzanga kwa sababu you are physical. Ukishakuwa spiritual, watu wakikuongea unajua uko relevant. Ukisikia wanaongea unajua uko relevant, uko on time na uko on date na software yako iko updated.
Laziness is a spirit ambayo inakujanga na ujanja sana. Hii roho inaweza kujifanya kama ni hata haijiitangi laziness, inajiita kama leo sisikii kutoka, leo sisikii ku. Yaani kama unapitia changamoto leo, unanipata? Unapitia changamoto of any level, hata kama husikii kwenda nje kufanya kazi, husikii, sikia. Because your feelings will not solve your problem. You do not understand what I'm saying. It will not. Hata kama unasikia kama leo unasema nasikia leo mwili nasikia niki. Leo watu wanasema leo siku ni mbaya. Hata kama hiyo siku ni mbaya, tokea tu ndani ya hiyo siku. Hallelujah. Handle panic, this is what they do. They get to debts. Debts ni madeni. When you are handling panic, most of people get into what?
Debt.
Debts. Now, debts is good. Madeni ni mazuri sana. And most of us, we do business through debts. We borrow, buy stock, sell, repay. It's okay. We can take loan, pay school for our children. We can take loan, expand our business. We take loan, buy some plots. But now, if you take any money anywhere without planning for it, hiyo pesa itakumeza. Ndio maana hata ukiwa na account kwa benki ukitaka kuchukua loan, utapeana statement zako ambazo zinaeleza utalipaje. So during this panic time, many people run to money lenders. You take the loan here to handle a problem and you don't have a plan to repay back the loan.
What is that? What does that mean in financial terms?
It means you have caused a financial crisis. If you will get any money anywhere and you don't know how to pay it, you have caused another financial problem bigger than the first one. Are you getting me? So we get debts. Now, how do we solve these debt problems? African way. How do we handle these debts? What happens is that when I borrow Susan 10,000 and have stayed for so long without paying back, now Susan is now impatient. I borrow another money from somewhere and pay the old debt. Is that clearing debt? What is that?
You solve a problem by creating another.
Are you out of the problem? Now, it's very important for you to get this. In life, in terms of money and your well-being, learn to live your level of life. Live within your means. Be comfortable in your skin. Live within your what? Your means.
If you are not able to do some particular things at certain level financially, don't go there.
Usione pasa na nguo fulani hapa ikakusumbua.
When you are handling panic,
You begin to seek advice from anyone around you. Anybody, ukipata mtu yote, especially wamama, mnisamee niseme hivi. Wamama mkipitia challenge na mmepanic, you want to tell every friend of yours your problem. Sasa tumeanza kuogopa kuja church. Leo mwenyewe ulianza kuambia watu shida ya nyumba yako. Wewe mwenyewe ulianza kuambia Asha, ukaambia kiongozi wa ushirika wa imani, ukaambia fulani. Sasa unasema nitakujaje church, watu wanajua mambo yangu. Sisi Asha ndiye aliambia watu wakati mambo yako. Ukiambia mtu Kitu mwenye hawezi kusaidia anaendanga kuisema. Mtu mwenye anakusaidia kisha kusaidia ananyamaza, maana ameisolve. Mtu kama hawezi kusolve anakosa another problem. Don't tell people your problems, they cannot work. Don't share your problem with anyone who cannot.
Kuna aibu ya mtu mwingine, aibu yenu ni nyinyi wote, ni aibu hiyo. So you better be secretive.
Nimesema mbili, ya tatu nitasema siku nyingine. Ili nisikae hapo sana. Now when we are in the center of panic, what happens? Nimeguzia hata hiyo. Quarrel inaanza kwa family. When there is no money, hatuna pesa, inaanza kuzaa quarrels. Blame game number 5. Tunaanza kulaumiana. You want to try even to do what you don't know.
Panicking inafanya mtu anaanza kujishughulisha hata na kitu hajui. Unataka kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya, hujui inafanywangaje, na unajua kabisa ya kwamba ni kukwama, umekwama.
Hebu nikimbie mbio sana. Now, let's go to the dangerous stages of giving up. Number 1. What are these stages of giving up? Number 1, when somebody is experiencing giving up or is in the process of giving up,
Kitu ya kwanza inatokea
ni social withdrawal.
unaanza kujitoa kwa watu.
Some of you mnaita, I'm stressed up, I'm tired, I just want to be alone. It is not. Unaanza kufanya what we call social. When someone experiences tiredness and physical giving up in life, one of the first signs is they show lack of emotional actions. Nothing excites you. Nothing. Unakubaliana na hali yako. It is called a coping mechanism. You want to cope with life that way. An attempt to pull back from outward emotional engagement as a means of accepting your failure. It's a sign of accepting your failure.
Umeshakubaliana na kushindwa, umeshakubaliana na kukata tamaa. Sasa unaanza kujitengenezea environment ambayo itapromote tabia ya kujitoa.
If this condition is left without attended to, it leads to giving up. I want you to know the following things. 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. Kimbia pale msomaji wangu. Msomaji wa pili, Psalms 37 verse number 23. I beg that we go very fast, so ili niruke kidogo niende kwa statement ya pili kabla sijaingia main service. Psalms 37, andika wale wanaandika 23, tutaenda kusoma tu sasa, andika 1 Corinthians 10:11, Psalms 37:23, Romans 8:28, Isaiah 41:10, Isaiah 40:29, Isaiah 43:2. Are we together? Psalms 37:23, Romans 8:28, Isaiah 41:10, Isaiah 40:29, and Isaiah 43:2. Tuko pamoja? Are we together? Answer.
1 Corinthians 10:13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya.
Jaribu halikuwapata nyinyi.
Kizungu inasema
There has no temptation
There has no temptation taken you
taken you but such as is common to man.
that such that is common to men.
But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that which you are able,
But God is faithful.
right?
but will with the temptation also make a way to escape.
Are you with me there? Nimekaa hapo sana asubuhi, nataka nikae kidogo hapo. Enda kwa Kiswahili.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida.
Mungu haruhusu chochote kwa maisha yako kupita viwango vya mwanadamu. Chochote unachopitia watu wengine wamewahi.
Ah?
Haleluya. Bali asema Mungu haruhusu jaribio ambalo linapita viwango vya mwanadamu. Alafu anasema Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu alafu
Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
hata waacha hilo jaribu wakati unalipitia, Mungu amesema hata acha lipite kiwango cha uwezo wake. Inamaanisha kila jaribio likija kwako, Mungu ana monitor progress yake. Mungu ana monitor progress yako. Haleluya. Mungu ana monitor progress ya spirit yako. Mungu ana monitor progress ya hilo jaribio.
Nitakupa mfano akiwa tu hapo alafu nisome.
Mungu aliporuhusu shetani kugusa Ayubu, aliweka mipaka. Kila jaribio kwa maisha yako kulina viwango na mipaka yake. Akamwambia utagusa kila kitu, lakini roho yake. Hakuna jaribio kwa maisha yako ipate kutoka kwangu nabii wako. Hakuna jaribio kwa maisha yako itakuja kupita viwango vya kawaida. Hakuna shida itakuja kwako itakayokumaliza. Hakuna hali itatokea kwa maisha yako ambaye itakumaliza.
Umeguza tena. Nikisha nisipo complain unawacha tu. Usifanye kitu kingine, sawa? Umeguza tena, sasa ninaumia.
Hakuna jaribio Mungu ataruhusu kwa maisha yako. Hakuna
Ujue hakuna hata kile unapitia saa hii.
Hakuna. Amesema naliangalia, akiona kama litakuzidi, akiona kama huwezi kustahimili, akiona kama huwezi kulishinda kwa sababu ya viwango vyako vya kimwanadamu,
Anafanya nini?
Pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
atafanya na mlango wa kutokea ili muweze. Atafanya mlango wa kutokea ili uweze kulishinda.
This is a scripture. God is promising that He is going to be with you
Na kuangalia hali yako, na kama huwezi kulishinda atafanya kama mlango.
Hii ni maandiko. Hallelujah. Mnanielewa lakini? So you are now supposed to feel like you are going to be defeated because it won't happen.
Hutawahi kushindwa.
Ninajiongelesha kweli.
Huwezi kushindwa. Huwezi kushindwa. Huwezi kushindwa. Yaani wakati kila mtu anaona kama unakwama, anasema nitafanya mlango. Nitafanya mlango. Malizia.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Imeisha yote kabisa.
Ndio. Ndio.
Hakuna basi na hakuna chapter.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama watu wenye akili, nifikirini nanyi ninenalo.
Weka koma. What the Bible is addressing next is very evidence. Mtu akichoka, he can worship anything for anything. We have so many Christian churches which are idol worshipers. Ndio nimekuambia kama una kachupa kakwangu nikuombea na ukakatumia, don't worship that God, throw it away.
Hakuna jaribio, wanangu msikie hii. Hakuna jaribio litakushinda. Hakuna jaribio litakushinda. Hata hiyo uko ndani utaishinda. Hata hiyo hali yako utaishinda. Nasema hata hiyo hali yako utaishinda. Nasema hata hiyo hali yako utaishinda.
Psalms 37:23. We are under the first stage, social withdrawal. Kimbia mbio sana. Psalms 37:23.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Hatua za mtu. Mtu akiwa na Mungu hatua zake zinaimarishwa. Yaani ukitembea, ukifanya chochote, every step in your life, Kizungu inasema
The steps of a good man
the steps of a righteous man are ordered by God.
are ordered by
Whatever direction Mungu ameruhusu uende, barabara unaoipitia, njia unaoipitia, kama ni vita unapitia, Mungu atakupigania yote. Haleluya. Yaani kuna vitu vinakusumbuanga na Mungu ashashughulikia mapema. Vinakusumbua for nothing. Mungu alimaliza na hiyo kesi kitambo.
Wewe unafikiria wakati Mungu amekubariki, wale watu wana shida na baraka zako wanakuanga wako on time. They are always late. God cannot release a blessing to you in the material form without first protecting it, because God knows the people he created. Mungu anajua amekupea gari katikati ya watu wawili. He knows people. So before he gives you the car, he takes care of those who will be jealous about your car.
Anashughulikia hiyo mapema kabla hajakupatia kitu, anaachilia provision ya ulinzi juu ya vitu vyako.
Sasa wakati umekula na umekunywa na unapumzika, uache wasiwasi. Huwezi kurogeka. Huwezi kurogeka.
Huwezi kurogeka, huwezi kurogeka, huwezi kurogeka. Romans 8:28.
Romans 8:28, Isaiah 41:10. Uko peke yako leo? Haya sawa, twende tu. Tutasaidia mwenye wapo.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi twajua ya kuwa, sikiza, katika mambo yote, katika mambo yote, yote, katika mambo yote katika maisha yetu ujue Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Katika mambo yote Mungu kufanya umeenda.
Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Katika mambo
Yote. Ayubu akiulizwa na mke wake amkane Mungu, Ayubu alimwambia Mungu amekuwa tu Mungu kwetu, majira tuliyokuwa navyo na hata wakati hatuna vitu bado Mungu.
I said this during the lunch and I want to repeat again. When Satan went, you can sit down. When Satan went before God, Satan told God the truth. And he knew. Akamwambia Mungu, Ayubu anakupenda.
Na mojawapo ya sababu za kukupenda,
Umefanya ABCD kwake. Lakini kuna kitu shetani alisahau, ya kwamba Job had loved God beyond the material things. Hapo ndio unafaa kushindia shetani, kwamba wewe si mshirika ama Mkristo wa vitu.
Vitu vinaweza kuguswa, vitu vinaweza kuisha, vitu vinaweza pigika. Shetani akaharibu vitu vyote alivyo.
Kila kitu shetani alitaja mbele ya Mungu, chochote cha shetani aliambia Mungu Ayubu anampenda kwa sababu yake, Mungu aliruhusu shetani akiondoe. Akamwambia, whatever you have mentioned, go and remove. And after Job was lost everything, he never talked against God or denied God. Shetani hakurudi mbinguni kupeana ripoti. When you are strong enough to withstand, the devil fear you. Can I hear amen? Alichukua kila kitu akaenda. Mungu akaanza kurejesha vitu vingine vipya vizuri kuliko vya mwanzo. I declare in the name of Jesus that God is going to restore everything good for you in Jesus' name.
Mungu atakurejeshea vitu vizuri kuliko vya mwanzo kwa jina la Yesu.
Isaiah 41:10, Isaiah 40:29, Isaiah 43:2. Kimbia mbio sana nisonge kwa kipengele cha mwisho.
Isaya 41:10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope maana niko pamoja sana. Assurance. Mungu anapeana maneno ya tumaini kwako. Anasema usiogope.
Why?
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. The Bible is addressing fear. Why? Why? Because there is fear. It is addressing fear because there's something that can make you fear. Huh? Hallelujah. Let me say this. Christian, look at me carefully. Katika maisha mwanadamu, no matter how strong you are, at one point, at a certain level, sometimes we fear. It is normal. Tell your neighbor it is normal.
Sometimes in life we fear. Unaweza kuangalia vile hali iko, watoto wako shule, na ukasikia kama mwanadamu
Na nataka ni make statement hapa. Kama ufikangi hapo ukaogopa ukashtuka, you are not normal. Wewe si normal. You need a physical treatment. Mtu yeyote kama ni mama na mtoto na imefika saba na una saba na usituke, hauko normal. Eh? Eh? Sasa hiyo kushtuka si satanism, ni normal. Are you getting? It is what? It is normal in life. Mtu yeyote ameenda sokoni kufanya biashara, ikafika saa 12 jioni, Madam Judy hujaona chochote, na ni saa 12 jioni unataka kufunga. Mtu wa kawaida lazima. Obvious. It is not satanic, it is not demonic, it is normal.
So tunaambiwa hiyo hali ya mshtuko ikija, hiyo kushtuka ikija, unaambiwa God is addressing that fear. Ikija ikatae.
I've read an incident in the Bible when David alipokuwa ameitwa na mfalme fulani, Daudi aliogopa sana, akajua hata what did David do? Look at David. David never lost even a single battle. But David alienda akajikunyelea, akajipaka kinyesi na akaanza kutoa mate, akajifanya hivi. Alipoona nini? Mmeleta wazimu nini hapa? Wazimu ndio iliokoa David. Si ati alikuwa wazimu, uoga ilimfikisha hapo. David, King David alijifanya madman because of what? Fear. It is called what? It is normal. So katika maisha yako, wewe unapoishi maisha yako, unaishi tu town, unaishi.
Huwapa nguvu wazimiao,
Mungu huwapatia nguvu wanaochoka,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
humwongezea nguvu. Inamaanisha huwezi kushindwa. Ukichoka anafanya nini?
Huwapa nguvu,
Huwapatia nguvu wanaozimia na huwaongezea nguvu wanaochoka.
humwongezea nguvu.
Mungu ameahidi kwenye Isaya, atakuongezea nguvu ukichoka, atakupatia nguvu ukizimia. Kwa hivyo tafsiri yake ni kwamba safari yako ya mafanikio haitanyamaza, bwana lazima utafikia viwango ambavyo Mungu amekusudia kwa maisha yako. Kwa jina la Yesu hautashindwa.
These are promises of the word of God. Isaiah 43:2. As we finish this first point.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
God is promising to be with you in tough times.
Ukipita kwenye maji mengi atakuwa pamoja na wewe,
na katika mito haitakugharikisha.
na katika mito
Kuna aina mbili ya maji, maji mengi atakuwa pamoja. Hiyo ni maji yenye inawezekana inakushinda height, ni mengi, atakuinua. Alafu maji ya mito tafsiri yake ni majaribu, maana ni moving. Maji ya river huwa ina move. Maji yenye inataka kukutoa katika nafasi yako, maji ya kukusukuma, changamoto, hali fulani ambazo zinakuondoa katika nafasi yako. Anasema hapo atafanya nini?
Na katika mito haitakugharikisha.
Haitakusongesha. Kimbia.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Upitapo kwenye moto hutateketea, wala mwale wa moto hautakuunguza.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako.
Mambo haya yamewahi kutokea? Ndio. Utatafuta dalili tatu. Waliwekwa kwa tundu la, waliwekwa kwenye tanuru ya moto, hawakufanya nini? Hawakuchomeka.
Anasema moto hautawachoma. Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa kwa moto hakuwachoma sawasawa na Isaya 40. Mungu alisema haiwezi kuwachoma. Hiyo hali unaiona haitakumaliza.
Hamujaelewa vile nimesema.
Nasema hiyo hali uko ndani haitakumaliza. Tena idharau hiyo hali, idharau hiyo hali unapitia, idharau.
Ah? Usiishi ukiimbanga tu chenye unapitia. Sing God.
Talk about the greatness of God over you. Glorify God and a challenge. Challenge.
Events zinakuja na zinapita. Miaka miwili baada ya leo utakuwa unaangalia nyuma yako, unawaambia watu 2022 kile niliona sijawahi kuona, lakini Mungu alinisaidia. Mwaka 2024 utakuwa unaangalia nyuma yako unasema mwaka wa 2020 kile niliona ilikuwa si mchezo, lakini Mungu amenisaidia. Kuna changamoto zinakuja kujenga ushuhuda wako. Kuna changamoto zinakuja zinakuumbia ushuhuda.
Sikiza hii. Greatness is made from challenges. Great people are made out of challenges. Ukikula ugali, you like Luya, you like ugali, you eat ugali, you enjoy so much ugali, white, black, whatever. But the process of cooking ugali is not as sweet as you think. Mahindi yanakaushwa kwa jua kama wiki moja, wewe unaikaushanga. Hayo mahindi yanapelekwa kwa tingatinga, yanakuwa crust, inakuwa unga na utailamba. Ukifika nyumbani unachemsha maji kuchoma unga yenye imekaushwa na jua. Tingiza jirani yako mwambie jua. Tingize hivi mwambie jua. Sasa asante. Amejua. Now, every great person you admire out there. Hey, wale mnalalanga mkisema ati nimeota nikiwa mfalme, kuota. Tunangojea mtu mwenye atatawala kwa kuota. Dreams has never made anybody anybody. Dreams in fact zinakuprovoke kuingia. Joseph had dreams, but he had to pass through the process to realize the dreams. Basa Mungu amenionyesha ati nilikuwa mahali fulani mahali fulani na nikawa na pesa na nini. Ukishaona hiyo maono na ndoto, anza kuuliza Mungu gharama ya kufika hapo.
There are some visions that are too expensive. Watu wengi wanakufa hawajafikia ndoto kwa sababu ya gharama.
So I want you to know ni kwa muda tu mchache. Number 2, stage number 2 of giving up. Number 2, apathy. Nitamaliza nafikiria na hiyo ama ya tatu kwa muda huu, alafu tuende to the main service. Apathy. Apathy, apathy. In same way, apathy is a symbolic death. Apathy is a symbolic death. It is deep sense of self-denial where you feel like anything that comes your way is a problem. Andika unisomee yako ndio nijue tuko na wewe. Apathy, in same ways, apathy is a symbolic of what? Symbolic death. Symbolic death. It is a deep sense of self-denial where you feel like anything that comes your way is what? A problem. You avoid doing anything for fear of failure. Apathy. Hata mtu akupatia sasa 1 million akusema uende ufanye, akasema ah, basi mimi sitaki. Hiyo pesa ukinipea ninaweza kushindwa kutoa faida. Kuna mtu kama huyo kwa Biblia? Ndio. Yesu alipata watu watatu, mmoja akampatia moja, mwingine mbili, mwingine tano talanta. Akasema endeni fanya biashara. Mtu aliyepewa talanta moja alikuwa apathy stage. Mko Bwana sio. Unaweza kuwa kwa apathy stage pia, unafanya kazi, unapata pesa, lakini unaogopa kuweka kwa bank, unaogopa kufanya development, unaekanga mahali kwa kitanda. Pesa yako ni ile unafanyanga tu, unaangalia unarudi. Zimezeeka, hata noti za zamani za 1000 bado uko nazo. You are apathy stage. Stage ambayo mtu anafanya nini? Symbolic death. Uko tu, yani uko. Uko. It's a deep sense of self-denial where you feel like anything that comes your way is a problem. You fear even challenge. You don't want to try to do anything. You don't want because you just anticipate failure over anything that comes your way. Sasa umeanza kusema Mungu anakuonyesha ni kama unafaa uwe full time. God doesn't call idlers into ministry. He doesn't. Can I hear amen? You fear being, unasikia kama siwezi.
Wewe na wewe na wewe na wewe simameni. Mnasimama. Wewe utasimamia watu wa soda, wewe utasimamia watu wa jikoni. Unasema pasa mpe tu mtu mwingine. Mimi sioni kama naweza. Yaani kila kitu yenye una opportunity unaonaga kama unaonaga wewe tu ni si ati wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio failure yani. Mko hapa lakini it's death, ni kifo. Mmekosana kwa nyumba kwa sababu your partner ametaka kukupea pesa ufungue kwa sababu usinipee pesa. Hiyo pesa ukinipea haitatoka. Mimi sina mikono ya biashara. Una mikono ya nini? Na hapa? That is up at the stage. If you are at this stage, usipopata kusaidiwa hata ukapewa pesa, hitatoka kitu. Mtu ambaye tayari ameanza ku process ya kufa in terms of emotion and development, hawezi kuwa chochote mpaka apate treatment. So we run to business and finance entities, we run to financial institutions, we want them to boost us. They are boosting a dead person. If you have given up in life, don't try to do anything until there is a process of healing.
Hata usitake kuwapendeza watu, tafuta kusaidiwa.
Oh, you understand? You understand? Wangapi mwahi kufungua biashara zaidi ya mara tatu ikakufa? Ukifungua inakufa, unafungua hata kama ni moja hiyo ama three different. Inua mkono. Inua hivi. Thank you. In one way or the other, mmewahi kuwa hapo. Umewahi kufika mahali ukaona kama hata unaenda mahali kupewa pesa lakini unafika njiani unasimama na itatoka kweli. Alafu unakumbuka vile zile zingine zimekufa. Alafu badala ya kulaumu biashara na kulaumu chenye kinasababishanga, kwa sababu ukifungua biashara leo na ikufe, wewe ni mwenye biashara. There are things zenye zinasababisha biashara ifanye nini? Wewe umefungua biashara, si ndio? Inaweza kuwa umefungua mahali pabaya, location, ama hiyo sehemu haina wateja, ama economy ya nchi iko na makosa, ama kuna political issues. So badala ya kuhandle hizo vitu zenye zimefanya biashara yako inakufa, unaanza kudeal na wewe mwenyewe. You deal with an innocent person when you are not dealing with the real reason why you're getting clients. Ndio inazalisha apathy. Unaanza kudeal, unaanza kublame yourself rather than discovering the causes of your failure. Bwana
Unaishi maisha ambayo hata hujiamini.
apathy stage. Apathy. Apathy. Watu wenye wako apathy stage. Apathy. Nikija kwako saa ile unataka kukula lunch. Can we eat that food? Utachange. Apathy stage. You eat something you even know yourself, it is not worth doing it. Si kitu ya kiwango. Apathy. Unafanya shopping ya mwezi, unanunua unga, mahindi gorogoro 6 unasiaga, unaweka kwa gunia. Watu wa apathy. Tumeongea mtu mmoja ya kwanza, sasa tuko wa pili. Nataka utafute yako kabla tujaomba kule mwisho. Apathy. Watu apathy wanakaje? Unanunuanga mahindi gorogoro 10 ama 20, unasiaga huko unaweka kwa kona. Saidia huyo mtoto please. Alafu unanunua omena. Unanunua omena gorogoro 6. Sasa unakula tu kidogo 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 na mafuta. Watu hapa akifika kwa nyumba kabla hajaangalia chochote, lazima aangalie unga kama iko na omena na sabuni yake. Hapa at stage.
Mtu akiwa hapa the stage, hata akitoka kwa nyumba anahesabu, anaona ako na 5000 Akifika kwa duka kabla hajanunua kitu tena anarudia.
anaweka kwa mfuko.
Watu hapa the stage, amen. Hapa the stage, hapa the stage unaweza kumkaribisha kukula akanawa, akitaka kukula akasahau alinawa tena akanawa. Yaani hawananga uhakika na vitu vyao. Hawana confidence, hawananga ujasiri na kile wamefanya, hawananga uhakika wakifanya kitu, ana
Kumbuka hujakata tamaa, lakini uko kwa barabara ya hiyo. Up at the stage. Up at the stage. Asubuhi ulikuwa umevaa nguo ya blue, ukatoa. Ukarudi tena ukavaa hiyo yenye umevaa. Hiyo nyingine ukatoa. Hii umekuja nayo kwa ibada ni nguo yako ya nne. Up at the stage. Unaweza kuspend up at the stage, people anaweza kuspend 3 hours on the mirror. Akijiangalia tu. Ajiangalia, umefungia nywele hapa, ukafungia hapa. Ukaona hapa hapana, ukafungia huku. Ukatoka ukauliza dada yako, unaona niko aje? Akwambia niko smart, sawa. Ukaenda ukauliza mtu mwingine, uko smart, uko aje? Niko smart. They don't believe they are the best until people prove them. Hiyo inamaanisha ulipoteza esteem yako,
ulipoteza confidence yako, hauna uhakika na maisha yako mpaka mtu mwingine.
Apathy, apathy stage. Nataka nifunge na hiyo alafu tutaenda grupu ya tatu. Amen. Apathy, apathy, apathy stage. Unaweza kuja kama unitembelea, alafu una njaa. Apathy stage hawakulangi kwa nyumba za watu, hata kama ana njaa, karibu tukule, nimeshiba. Hata wakati hajakula hawakulangi kwa watu. Apathy hawakulangi kwa watu. Usije ukaona kama akona shida, lakini akona shida. Apathy. Apathy stage.
Apathy stage, ukimfungulia soda
kukunywa, apathy hawamalizangi kwa chupa, ili watu wajue ni tajiri na hawana. Apathy, apathy, apathy,
apathy stage. Mkienda naye safari, kama mmetoka
kwa mguu mnaenda mahali, hawakaangi mbele, anataka awe nyuma. They are not sure even when they know where they are going. Apathy stage. Apathy stage. Apathy stage. Apathy stage. They don't try anything. They don't. They believe they are failures and they can never do anything to succeed. Amen. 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 Amen.
Apathy. Apathy.
Namaliza sasa apathy. Na napeana hizi ndio utafute hapo. Apathy stage, kama umefiwa kwa matanga na mtu kama kazi ni yangu ni apathy, wanalianga hivi. Apathy, wanalianga hivi. Badala ya fulani kukufa, mimi. They even offer themselves to die on behalf of the dead. Because they see dead people are better than You.
them.
Apathy, apathy, sema apathy. Ai, ai. Anaenda anaangalia maiti, kijana wenyewe na afya yake tu. Na mimi nimebaki dunia. Ha? Mimi ndio ningeenda. Lakini si hatu wanamaanisha. Apathy, sema apathy. Sema apathy. Sema apathy. Ninaweza kutaja a million times mtu akiwa stage ya apathy. Apathy people, ukimchukua sasa upeleke twende kwa hotel tukule lunch. Kitu ya kwanza atakuuliza utalipa? Apathy stage. Hawapendi kuingizwa kwa shida. They just want to be good without, hawatakangi hata hawatakangi kitu ya ku. Apathy stage, mvua ikianza kuja town, wanaendaga nyumbani wakikimbia. Apathy.
Hawapendi kunyeshewa, hawapendi matope, hawapendi mvua, hawapendi vitu ambavyo vitafanya wasumbuke.
Apathy, hapa hapa. Sema apathy. Apathy akimaliza kula jioni analala kama ameosha vyombo. Hataki kusumbuliwa asubuhi.
Ndiye alale vizuri, alale vizuri, ana prepare kulala. Hataki kitu ya kumwamsha asubuhi, kuosha vyombo, hataki kitu ya kumsumbua.
Kwa maisha yangu nimekukataa. Sema kuanzia leo ninachukua ujasiri wa maisha yangu, nitafanikiwa, nitainuka kwa jina la Yesu. Sema amen ya fujo. Nafikiria wengi wenyu mko hapa hivi. Most of you. Utakangi vitu ya kukusumbua. Hata hapa tukienda kwake sasa utakuta ukienda kwa nyumba anaweza kulalia kitanda siku tatu kama hajatandika, maana anaona kama hiyo kuinama kustretch tena kila wakati. Yeye akiamka asubuhi anavuta tu bedsheet. Hata uliamka bedsheet, ununua tu bed cover, ulaliange tu bed cover, alafu unaifunika hivi side moja na side moja ni bed cover na tena ni bila, yani kitu yenye inaweza kukufanya ikusumbua ati kufua bed sheet tena ufunue bed cover tena ufue pillow. It builds an internal pain in you against people. You will never know when you begin to erupt. You will never know. Umewahi kusikia mtu akisema mimi nimenyamaza sana?
Na msidhanie kwamba sijui.
Eh?
Umewahi kusikia mtu akisema msione nikinyamaza mkafikiria mimi mjinga?
Eh? Hapa
Msione na nyamazanga
tu mnafikiria sijui. Siku moja hii bomba. Siku moja. Siku moja wale sivyo ni kila hata wanakuwa hawajafika stage 5 wanakuwa hapa stage. Anataka kusumbuliwa na anajua kila mtu ampendi, kwa hivyo akifanya kitu anajua tu mnamjua ni mbaya. Ame accept your life. Ni nyamazanga tu. Lakini ile siku kitu yenye nitafanya kwa hii bomba. Mtu anaongea alafu anaondoka. Mkiongea ongei. Mkitoa maoni hatoi yake. Na siku zote anakubali withdraw, asitaki fujo na nyinyi, hata kama mmemkosea, hataki. Very dangerous.
Ameanza process level ambayo anaweza fanya kitu kibaya. Hapa the stage, majority ya hapa the stage wale hawajaokoka, majority of them
Wako jela. Mama alinyamaza tu, mama mzee anampigana analia ananyamaza. Siku moja akaamua akachoma mzee akakufa. Akafungwa na mada. Ukimuuliza nini ilifanya ukafungwa, anasema tu ni hasira. Do you know you cannot provoke anger in a single minute? Anger is a process ambayo inasababishwa na so many things zimekuhurt over a long time. Siongei mambo ya temper, naongea kuhusu anger. Mtu anasikiaga kitu na anaweka, anasikia na anaweka, anasikia na anaweka, anasikia na nyamaza. So kwa sababu amejitengenezea environment kwamba yeye si mtu anatakana, si mtu anapendwa, so anafanya kitu anaenda jela. So akifika jela, hapa the people when they go to prison ama kotini, they don't argue the case. They plead guilty even when they are not accused. Nasema mimi nimekubali makosa, jaji nifunge venye unataka. 33 maandiko inasema, John 16:33 inasema, hayo nimewaambieni mupate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anaambia kanisa ya kwamba dunia hii ina dhiki. Anatuahidi kwenye dunia tunaishi hii ina dhiki nyingi sana, na mtu apitii changamoto tu kwa sababu ya dhambi ama makosa yake. Ni tabia ya dunia tu. Yesu alipigwa na kusulubiwa, lakini hakukuwa na kosa. He sinned nowhere. He was holy and he was God. Lakini dunia ikamkataa tu na ikamgeuka, akachapwa na akasulubiwa, akafa kifo cha aibu ili wewe na mimi tuokoke. Praise the name of the Lord. Usiwahi ruhusu chochote kikafanya ukakata tamaa, hata kama ni cha kukata tamaa, ukatae na ujiambie katika nafsi yako ya kwamba mimi si wa kukata tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa pili 6:3 mpaka 10, maandiko inasema, Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi na katika dhiki na katika misiba na katika shida. Verse 5, katika mapigo na katika vifungo na katika fitina na katika taabu na katika kukesha na katika kufunga. Mstari wa 6, na katika kuwa safi na katika elimu, katika uvumilivu na katika utu wema na katika Roho Mtakatifu na katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli na katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Mstari wa 8, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa. Mstari wa 10, kama wenye huzuni, bali siku zote tuwe wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Paulo anaongelesha kanisa la Wakorintho kwa habari za mapito, na ili ni summarize tu. Sometimes dunia inaweza kukutreat tofauti na venye unafaa kutreatiwa. Unasikia nasema kama wanaoudhiwa kumbe ni watu wa kufurahi, kama wasiojulikana kumbe wanaojulikana sana. Sometimes maisha tunaishi leo yanaweza kutuweka katika nafasi ambayo sio ya kueleweka. Watu wanaweza kosa kuelewa machozi yako, watu wanaweza kosa kuelewa hata maono uliyokuwa nayo kwa sababu ya maisha unaishi leo. Watu wanaweza kosa kuelewa wewe ni mtu wa namna gani kwa sababu ya ile hali uko ndani. Watu wanaweza kosa kuelewa mapito ambayo ulipitia ama unapitia kwa sababu ya vile ambavyo wanakuona. Hungejua kuna siku nilipitia kile nimesema mpaka wakati umesikia nikiongea. Kuna watu wanaweza kuonekana ni kama hawajawahi kuona tabu, kumbe wameiona kweli. Paulo anasema katika maisha yako na siku zote hizo usimkwase mtu, yaani usikubali venye wanavyokufanya ikasababisha ukashuka katika viwango vyako. Usikubali vile maisha yanakupeleka ikashukisha viwango vyako katika huyo Mungu, maana amekwisha kutuahidi kwenye Yohana 16:33 ya kwamba kama alivyoshinda hata wewe na mimi tutashinda. Amen. Kama vile Yesu alishinda, hata wewe na mimi tutashinda. Hayo mambo unayoyaona leo, hizo hali ambazo unaziona leo, hayo mapito ambayo unaona leo, sikutii moyo tu, ni kweli. Maandiko imesema ya kwamba Yesu alivyoshinda, hata wewe na mimi tunashinda, na kesho yako ina ushuhuda wa leo yako na jana yako. Nitasema tena, kesho yako ina ushuhuda wako wa leo yako na jana yako. Nitarudia tena, kesho yako imejaa ushuhuda wako wa leo na wa jana yako. Hata kama umengoja sana, siku yako inakuja ambayo na wewe utasema kuna siku nilikosa na Bwana akanisaidia, kuna siku nilipungukiwa na Bwana akanisaidia, kuna siku nilichekelewa na Bwana akiniheshimisha. Siku zinakuja za maisha yako ambazo utatamani kuwaona watu waliokuchekelea, hautawaona tena, na hata kama watacheka haitakuwa ni kicheko ya madharau, itakuwa ni kicheko ya aibu, maana Bwana atakuwa amebadilisha kile waliona kwako kama ni aibu ikawa ni heshima. Machozi yako itakuwa imefanywa ni furaha yako, kudharauliwa kwako kutakuwa kumebadilishwa ni heshima yako kwa jina la Yesu. Nataka umwamini Mungu na usikubali safari ya kukata tamaa ukajiunga nayo. Hata kama unaona nini,
Methali inasema mtu hujaribiwa kwa umaarufu wake. Mungu anaruhusu vitu fulani vitokee kukupima sawasawa na sifa yako. Kuna vitu ambavyo vinakuja kwa maisha yako. Usikubali kushuka chini kiwango cha kuinamia hali yako. Mungu yuko juu mbinguni, anaona changamoto yako. Mungu yuko mbinguni, anaona mapito yako. Usikubali hali yako ikakushusha. Wewe ni wa maana kuliko hali yako. Nitasema mara tatu, kuna watu wamebaki. Nasema wewe ni wa maana kuliko hali yako. Nitasema tena, wewe ni wa maana kuliko hali yako. Nitarudia tena, wewe ni wa maana kuliko hali yako. Si lazima utabiriwe, imeandikwa wewe ni wa maana kuliko hali yako. Si lazima mtu afunuliwe, imeandikwa wewe ni wa maana kuliko hali yako. Si lazima kutokee muonaji, imeandikwa wewe ni wa maana kuliko hali yako. Kwa jina la Yesu, sema mimi ni wa maana. Sema tena, mimi ni wa maana. Simama kwa miguu yako dakika moja, sema mimi ni wa maana kuliko hali yangu. Sema mimi ni wa maana kuliko hali yangu. Sema mimi ni wa maana. Angalia watu watatu ambaye unaona kama kidogo wana heshima yako, waambie mimi ni wa maana kuliko hali yangu. Watu watatu. Ukiona mtu anakana tu madharau tu pembeni pembeni, achana na yeye, hajui kesho yako, atakushangaa. Tafuta watu watatu waambie, vile unanionaona hapa, kuna mahali niko ninaenda. Vile unanicheki cheki hapa, kuna mahali niko naenda. Sitamaanisha vile unavyoniona, sitamaanisha vile ulivyosikia. Waliokuambia walikosea, tena walisema urongo. Kunaye Mungu anayejua majina yako. Usimame tu hivyo, usikete haraka haraka. Dakika 5 nihubiri, kisha rudi kufundisha. Ninataka niweke maneno haya kwenye anga yako ya kwamba Mungu ni mwaminifu na kila ambacho anaenda kufanya katika maisha yako, wale ambao walishuhudia mabaya yako ndio watashuhudia mema yako. Nitasema tena, wamewekwa hapo waongee mabaya yako ndio washuhudie mema yako. Wiki hii unapotoka nyumba, usikubali kukonda, usikubali kukosa usingizi wako. Tunamtumikia Mungu ambaye haulizi ruhusa ya mwanadamu kukubariki, haulizi wanadamu ndiye akupatie hewa, haruhusu mwanadamu ndiye akupatie mavazi, haulizi ruhusa za wanadamu ndiye akuheshimu. Hata wakitema mate yao wanaenda sana, Yesu atakubariki. Hata wakikukataa, Yesu hahitaji ruhusa yao, hahitaji ruhusa yao, hahitaji ruhusa yao, hahitaji ruhusa yao. Nasema hahitaji ruhusa yao. Hebu muangalie mtu kwa macho, mwambie isiwe ni wewe. Mungu hahitaji ruhusa yako kunibariki. Angalia huyo mtu na usiogope, mwambie naomba isiwe ni wewe. Mungu hahitaji ruhusa yako kunibariki, maana kama ni hivyo utaumia sana. Akuzoe kukupenda penda, maana kesho utamuonyesha kwako, maana kesho utamuonyesha namba plate yako, maana kesho utamuonyesha watoto wako, maana kesho ataona harusi yako, maana kesho anaona heshima yako. Kama vile ninavyoinuliwa na wewe utainuliwa, kama vile naheshimika na wewe utaheshimika, kama vile ninavyobarikiwa na wewe utabarikiwa. Yaani Mungu ni mzuri kwa sababu angesikianga venye wanaongea ni akufanyie, ungekuwa ulizikwa. Angekuwa anasikia minong'ono yao, maana hata baada ya ibada hii wataenda vikao, waliona nguo uliovaa Sunday, waliona Facebook yako, wataenda vikao, waambie wafanye vikao, wachaguane kwenye vikao yao ya kwa hasara yao. Maana Mungu haulizi ruhusa ya mwanadamu kutenda baraka zako. Mungu hata wauliza wanadamu. Wanangu, nimekuja nikutie moyo, wewe ni mtoto wa Mungu, sio kwa ruhusa ya mwanadamu. Umebarikiwa na Jehova, sio kwa ruhusa yao. Hey! Jana nimepata ufunuo. Mungu akifanya mambo anafanyanga kwa ukubwa, anaitwa Kristo Hengla. Mungu akifanya mambo anafanyanga kwa lugha yangu ya nyumbani dabali. Yaani mpaka wakiangalia wanasikia kukohoa na kuenda.
Wakiangalia baraka zako wanashindwa kupumua. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kama wamewahi kusikia COVID-19 watapata hiyo ya kuongea juu yako, maana inakamatanga mapafu, watakamatwa mapafu ya kuongea juu yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna mtu akushindwa nyumba hii. We serve a living God, we serve a mighty God. Hali ikatae isikatae, hatutegemei hali yao, hatutegemei mawazo yao, hatutegemei maoni yao. Can I say something?
Do you know, if God was to go by what they say, leo kungekuwa na matanga yako.
Kama Mungu angekuwa anasikia kile wanapigiana masimu wakiongea juu yako, leo ungekuwa hauna hata nguo, ungekuja hata bila viatu. Lakini Mungu aliposikia wakiongea vibaya, yeye akafanya mazuri. Aliposikia wakikutakia mabaya, yeye akakuheshimisha. Nimekuja nitangaze leo, hizo baraka unaziona ni kiboko kwa adui yako. Hizo baraka unaziona ni kiboko kwa adui zako. Mungu akifanya mambo anafanya.
Mungekuwa mnatumia microphone kama nyinyi waimbaji.
Mungu akifanya mambo anayafanya.
Angalia jirani yako, alafu
Mwambie Mungu akifanya anafanyanga mambo kwa ukubwa. Mungu akifanya mambo, mwambie anafanya kwa ukubwa. Mwambie ngojea utaona yangu, utaona yangu. Kama hawatakuja kwako, wangojee FB itawaambia taarifa. Yaani kuna kitu napenda, mtandao imekuwa nzuri, ni kwamba unaweza kuweka hata location. Location unasema somewhere in Africa. Hello! Wanangu, kataa kujihurumia, kataa kujihurumia, kataa kuvunjika moyo, kataa kujidharau. Mungu haulizangi ruhusa yao, Mungu haulizi maoni yao, Mungu haulizi mawazo yao. Yeye akifanya mambo anayafanya.
sema amen. Sasa
Sema nina shida. Tena ukitoka nyumbani,
mimi ningeomba ujue hii, ungejua mahali wanakusemeana,
ungejua kabisa wanakanga wapi. Siku isiwahi kuisha
hujapita.
Pita hapo, na ukipita make sure umewaona, na ukishaona songa, ili kama story ya jana ilikuwa imeisha uwapatie ya leo. Halo, kama jana walikuwa wamemaliza ama walikuwa wanaendelea na jana, waambie achana na ya jana, anza ya leo, bado niko. Maana Mungu hategemei maoni yao. Wachungaji wangu, wanangu, wamama, vijana wangu, wazee, nasema wewe ni kesi ambayo adui yako hawaiwezi. Wewe ni kesi ambayo faili yako hawawezi. Nasema faili yako hawawezi. Nasema faili yako hawawezi. Nasema faili yako, sema hawawezi.
Sikia baridi. Nasikia baridi. Huwezi tena ikujae ndani ya roho yako hiyo. Ijae kwako, huwezi. Unaniangalia ni kama una mashaka. Huwezi. Hivyo tu. Hivyo tu na unaenda.
Siwezi.
Na unatoka hapa. Mungu anaweza kufanya kitu tofauti na mawazo yako. Stage hii ambayo nimesomea hivyo vifungu, ukiangalia Biblia yako unaweza kuangalia Job had everything. Job had everything any rich man has to have. Ama anastahili kuwa nacho. Na Ayubu alikuwa na kila kitu that any rich man could own. But one day he had nothing but with God.
Shetani alipepeta vitu vyote, akajipata hana chochote It doesn't matter the circumstance, utachomoka tena. Ayubu alipitia uchungu, alipitia mateso, lakini hakumkana Mungu. Mtu wa pili, Daudi. Daudi alipitia vita vingi sana, vingi. David, and up to now, Daudi is one of the most respectable kings of Israel. Mpaka leo Daudi peke yake kwenye historia ya Israeli,
Wale hamjui, Daudi peke yake ndio the only king of Israel amezikwa ndani ya Jerusalem. Peke yake, yeye peke yake ndiye amezikwa in the city of Jerusalem. Ndio maana the city of David. When ukitoka Mount Olive, when you are sloping from the Mount Olive, unateremka kuingia Jerusalem, unaingia kwa makaburi ya Waisraeli wenye wako nje. On the left unaingia kwa kaburi ya Daudi. Very famous. In the city of Jerusalem kuna kaburi ya Daudi, oh, the only king buried in the city. Angalia zile vita alipiga.
Uliza watu wa Keila, usikie vile Daudi aliwapiga. Uliza watu wa Ziklaka vile Daudi aliwapiga, na matokeo yake anabakia mtu ambaye ana jina. Usikubali vita unavyopitia vikakuvunja moyo. Ushindi ni wako. Haleluya. Ushindi ni wako. Nilisema juzi kwa lunch hour ya kwamba unapoenda vita uendange siku zote ama kwenda maombi ukiwa na mentality kwamba tayari nimepata, hata kabla sijaanza tayari nimeshinda, hata kabla sijapigana tayari nimewapiga, hata kabla sijaanza tayari niko juu yao, hata kabla ya mashindano mimi ni zaidi ya mshindi, hata kabla tujaanza kuongea kesi imemalizika, niko juu yao. Kabla hujaenda unaenda na mawazo ukijiambia kabla ijaanza hii
Niko juu yao.
Mtu wa tatu ni Moses. Watu hawa ni watu wakubwa sana kwenye Biblia, ambao kwenye kitabu cha imani, which is Hebrew, wametajwa wote. Angalia Musa, hawezi kusema vizuri, amekataliwa na ndugu zake, amekimbia kwenda kulisha wanyama kwa Jethro. Mungu anamuonekania na anamfanya mtu mkubwa sana Israeli kuliko watu wote siku zake. Mungu anashuhudia kwa maneno yake mwenyewe, anasema sijapata mtu aliye na moyo wa namna yangu kama Musa. Naongea na yeye kama vile mtu anavyoongea na ndugu yake. Musa is a humble guy. Lakini vita, stage number 3. Stage number 3 ya giving up
Is isolation stage. Isolation stage. This stage is where physical activity starts to drop.
Watu wakifika hapa wanaacha shughuli zao
za kujitafutia. Kama ni kazi unasema hutaki kazi. Kama ni biashara unasema mimi biashara zote nikifanya zinakufanga. Ama unajiambia penye mimi maisha yangu imenifikisha, mimi nataka kwenda nyumbani tu nilime shamba na nikule maharagwe ama mihogo. Life imefanya nini? You are only 30 years and you are thinking of going in the village at the age of 30. 30 years una drop activeness yako kwa kufanya vitu inaisha. Kuna maisha unaisha hapa ni vile hujui, yako tofauti na maisha yako ya village. Kuja nikutie moyo katika nafasi huko ndani. Bwana anataka uishi maisha mazuri mwanangu. Usikubali kukata tamaa. Stage hii ya tatu, this stage where physical activity starts to drop. Number 2, one may stop even cleaning themselves. Mtu akifika stage number 3, unaanza hata you stop even taking care of your health, hata kuoga yako, hata kuosha meno, hata yani wewe ukitoka unatoka tu. Sometimes people may think umechanganyikiwa, lakini unaona hakuna haja.
Mimi nimewahi kuona mtu benki amevaa koti smart na ni chafu na tai imechafuka kabisa, na ni mtu tu anakaa na heshima yake, amepanga nini, anataka kuchukua pesa. Ni level ambayo unafika kiwango unasikia kama hata hutaki kujitengeneza. Ndio nimeanza na kuongelesha habari za kujiweka vizuri. Hata kama unapitia nini, usitangaze, jiweke vizuri. Sema amen nzuri.
Hata kama unapitia nini, jikaze tu watu waone heshima yako.
Unaanza kujiacha, hata unasikia kama umeoa unaambia mama, kwani kila siku naoganga nini nafanyika? Sitaoga. Ama unajiambia kwa sababu nilioga leo mchana, nitakuwa naoga Monday, Wednesday na Friday. No. Tuesday, Thursday na Saturday ndio niende church. Yaani unaweza kuoga kama kuna kitu yenye itafanya watu washangae, lakini kama uko tu shughuli zako zenye haiaffect watu, unaanza kujiacha. Unaweza acha makucha ya mkono ikawa tu hivyo, nywele ukawacha hivyo, kaacha makucha ya miguu, kavaa anything. Mpaka hata ukikaa na wenzako anakuuliza what is wrong? Ukifika stage yenye watu wanaanza kunotice there's something wrong and you yourself don't know it is wrong, uko stage number 3. Unaweza kuamka asubuhi badala ya kutengeneza ukafanya nywele tu hivi, ukafanya mikono hivi, hatunachana hivi na unatoka. Wewe uko number 3. Do you know people can easily guess what you are passing through your presentation? The way your facial, the way they look at you, your appearance, and they say, huyu ni kama ako na challenge. So now, in other words, your appearance can give you, inaweza kupatia honor ama ikakuangusha. Kama ni mama, hata kama unapitia nini, kanywele kako unakuvianga tu. Hata kama ni ile tu ya 20 bob kusuka. Yaani tu usikae kama una shida, hata kama una nini.
Una shida.
Oh. Stage number 3, you prepare yourself for any conversation. Mtu akifika hapo, watu wa hiyo kiwango wanaongeanga chochote. Mtu akifika hapo hajui kujizuia kusema chenye anataka. Mtu akifika hiyo stage anaweza kusema chochote. Maongeo yake sio controllable. Maongeo yake hajali kama itaumiza mtu ama haitaumiza mtu.
Anaweza kusema kitu mpaka ukasema,
Fulani ndiye ameongea. Akasema kwani kuna ubaya gani? Mimi I don't care. Stage number 4, number 3, you avoid, mtu anaanza kuavoid anyone. You begin to avoid your colleagues and those you assume don't care or haven't supported you. Unaanza kuavoid watu wenye unafikiria kama ni colleagues wako ama unafeel hawakukusaidia. Unaanza kuavoid anyone mwenye unafeel kama he never supported you ama ni colleague wako. Wale mnafanya kazi kama kikundi mahali pamoja, I hope mnapatana na hii hali sana. Ukikutana ni your former colleagues wenye maybe in one way or the other they have given up, alafu unaanza kumuuliza unaendeleaje, anasema mimi niko tu. Hata sometimes unakuta some of your colleagues wengine they want to run away from you. You get that? Si kwa sababu you cannot help them, but because they feel like when they look at you, your appearance and what you do is judgment to their current life. They have given up. They are in the process of give up. Mtu anaanza kuavoid anybody. Unaweza enda kutembelea your former colleague, mlikuwa mnafanya naye kazi ama alienda station nyingine na akaambia watoto hayuko, ukabisa akakataa kukuona. Ama mnakutana akakusalimia na akajifanya ana haraka. Si kwa sababu ana haraka, ni hiyo process ya kujisikia kama sasa yeye anashindwa katika maisha.
Process hii watu ndio wanaweza kugundua umechange. Wewe mwenyewe
Unaanza Jengea environment ambayo ni ya watu ambao unatafuta kukaa na watu wenye hawakujui peke yake. Anyone mwenye anakujua unaona kama is part of your problem. Unanielewa?
Yes.
Ukikutana mtu mwenye anakujua unajua yeye ni kama sehemu ana mchango wa shida yako, is part of what you are passing through. Yeye ni kama ni contributor. You don't want anybody mwenye anakujua. Ndio maana kuna watu wakifika stage 3 anaweza kuhama Bungoma akaenda town nyingine.
Mtu anaweza kutoka Bungoma
akaenda Mumias ama akaenda Kakamega
kwa sababu anataka watu wale wanamjua wasiendelee kumuona vile wanavyomjua.
You prepare yourself for any conversation. You avoid colleagues and those you assume don't care or haven't supported you. You make negative conclusion over matters even before discussion.
Kitu ikianza kuongelewa tu hata kabla haijamalizwa,
Usha make ruling. Mnakutana na rafiki zako, mnataka kuongea, kusema sister fulani na fulani na fulani tukutane, tufanye hivi na hivi. Unasema mimi kabla hamjaongea, mimi hata tusiongee, mimi yangu nitafanya hivi, tuachane na hiyo maneno. Nyinyi mpange. Yaani unataka usisikize maoni ya watu wengine kama hujafanya conclusion yako. Mnakutana watu wa namna hiyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanafikanga hapo. Unasikia kama mnakutana nyinyi pastors, three of you for example. Mnasema tunataka tuongee mambo ya tunataka kufanya kitu fulani. Alafu unasema mimi hata kabla tujaongea mambo ya pesa, mimi Johnny, mimi nitatoa 2000. Sasa nyinyi mkitaka kuongea mambo yenu, muongee tu, lakini mngoje 2000 yangu. You are in stage 3. You don't want to wait for any other person to give their opinion because you feel whatever they will say may work against what you want to say.
So you protect your failure by concluding before the conversation.
Watu wa hiyo kiwango, they choose failure as portion of their life. They choose failure as their portion in life.
Wanakubali kushindwa kama sehemu ya maisha yao. Hiyo stage number 3 ni stage ambayo huaminiki chenye umefanya kiko sawa mpaka uone watu wengine.
You refuse anything called advice. Mtu akifika hapo hashauriwi, haambiwangi kitu. Si mtu unaweza kuambia kitu, na utapata mara nyingi mifano yake ni kwamba mimi siambiwangi. Hata anaweza kukutajia watu wenye anajua hawezi kumwambia, ataanza na pasa. Hata pasa akija hapa anakutajia watu wenye anajua, hata wenye anajua utawaambia. Sasa anakuambia mapema, hata ukiita mzee fulani hapa sitasikia.
Mtu akifika stage 3 asipokubali mwenyewe hasaidiki. Inaweza kuwa hata ni wazazi, unasikia wanasema fulani huyo, huyo hawezi kushauriwa. Ni stage ambayo mtu anafika, ni stage ambayo mtu anafikanga anakuwa na some kind of internal independence. Hataki kusikia mtu yeyote na mashauri ya watu wengine kwa maisha yake
anaichukua offensively. Many at this stage, if not helped, stage hii mtu asiposaidiwa, stage number 3, most of the people commit suicide at stage 3. Most people commit suicide at stage 3.
Nikiamua mtu asiniambie, ni stage ambayo mtu anafika viwango ambavyo kile amewaza kufanya
huwezi kumsaidia. Hapa.
Ndio suicide stage. Unajinyongea hapa stage 3. Angalia hizo vitu. You see your case as if it is beyond repair and no one can help you. Suicide stage. Stage number 4, because of time, I'm finishing. Stage number 4. Free stage. Free stage. This stage one never feels anything in terms of achievement or for others. Ufikiri hata sasa hivi nikikuuliza una maono gani, sema pastor, mimi sina maono. Sina maono. Mimi hata sasa unasikia mtu akisema mimi nikipata pesa bora nimelipa rent na nimekula basi. You have no feelings for anything whatsoever. Kuna watu wa namna hiyo? Ha? Uliza jirani yako una maono gani? Umewahi kuona mtu anapewa tu 100, ni 100 peke yake, shika 100 hivi. 100, hata ukimwangalia hajaoga ni kama hajakula, na anaenda na kunywa hiyo 100 yote. He is not a drunkard, for your information. Ako stage 3, stage 4. Si ulevi. Kuna ulevi. People who drink alcohol because they are drunkard, they don't drink until they are carried home. There are people who drink because they have already processed stage 1. Wameenda kunywa because wamesukuma na stage 5. Let me drink. So he's not a drunkard. He's drinking because he's handling stage number 4. Ndio maana anakunywa. Kuna mtu anaanza kufanya vitu kwa sababu stage hiyo ndio anataka kutosheleza stage ambayo amefika. Anyone who is normal today, ukimuuliza leo una maono gani, atakwambia if you are living a life that you don't even think of anything in your future, you are in stage number 4. Hata ile tu nasema mimi sina kazi na sina pesa, lakini mtu akinisaidia, nikipata mtu akunisaidia leo.
Nani ananiheshimu? Nani atanita? Nani ananiona? Yaani unajiona kama wewe sio.
Unaelewa kile nauliza?
Sasa mara nyingi tunakosa kuelewa kwamba ni process imeshatoka stage 1 2, umeenda mbali mbali sana. You don't even care about yourself. You don't see anything good in life. You are just there. Stage number 5 ambayo ni ya mwisho kwa hili
Inaitwa psychogenic stage. Psycho ni PHI, sio S P H Y C O G E N I C. Psychogenic stage. You don't see yourself important. That's the moment sasa mtu anaanza kupoteza. You don't see you are anything. You see yourself as nothing. Psychogenic stage. Psychogenic.
unaanza kujiona kama wewe hufai. Unaweza kumpata mtu msomi sana kwenye familia, msomi sana, msomi sana kwenye familia, lakini anaishi maisha ambayo mnashangaanga.
Hii stage 5. Anaweza kuwa tu ni mlevi kwa village, kazi yake kwa kila matanga. You have a very educated person in the family. Lakini yeye anaenda tu kwa matanga kuchekesha watu. Kuchekesha watu, alafu anakuja kwa matanga na anakuja kwa boma. That guy is a degree holder.
Unashindwa masomo haya yote, alichoka. Mmemfanyia counseling, mmempeleka rehabilitation, shida sio hiyo. Kuna stage ile mumeruka na mkaanza kando the final stage ya kukata tamaa, inaitwa psycho. Sasa hapa psychogenic inaenda na mawazo yako na hisia yako. Ulistayari kujiachilia, wewe utaishi venye maisha imekupata. Unaweza kumpata mtu anafanya kazi sio ya masomo yake na ako very comfortable, anaenda kuchota maji, anapelekea wamama wa pombe, wanampatia kikombe ya pombe, na ni msomi. Ukimwambia enda, anasema mimi sitaki kazi, sitaki kazi, I don't want.
There's no job in Kenya. Na akiongea Kizungu, my friend.
Uliingia ndani na ukatoka, na ulikuwa unafikiria hautatoka. Ni self denial inazaa stages. Ndio maana nimekuja nikwambie, in life,
When some things in life don't work out, don't force them.
Are you listening to me? When in life some things don't work out, don't do what? Kuna vitu katika maisha yako, if it is not working out, never. Na ukiona imekataa, kubali and move on. Hali ikikataa, kubali.
Watu wa relationship mnisikilize hii. When the relationship is not working, it is not.
Na ikikataa, usitoke kwa relationship na roho yako uache huko. Toka na move on. Maisha yako lazima iendelee. Haleluya. Usikubali kubakia kwa vidonda vya zamani. Kuna watu wamejiachilia mpaka wanalewa na si walevi because of a relationship that did not work. Death is always your alternative in every conversation. Mtu akifika stage hii, usifanye mzaha na yeye. Chochote akifanyiwa
Ni kufa anataka.
Mtu akifika stage hiyo, akifanyiwa chochote tu, kitu ya kwanza anafikiria ni kufa. Very dangerous. Ulikwisha kufa kimawazo, ulikwisha kufa kiakili, ulikwisha kufa kiambition na kagoli, umebaki tu. Mtu akikufanyia chochote tu ni kufa.
Very dangerous. Death is always your alternative in every commitment. Mtu wa hiyo kiwango anakuwa mtu wa psychogenic, ako very secretive. Mtu akifika hiyo stage ako very secretive, very quiet, anaanza kuwa mnyamavu hata kama si mnyamavu. He don't open up easily hata kama alikuwa anaongea. He don't trust anyone hata kama alikuwa anakuamini. You believe no one can help you. You end up, wengi wao wanafikanga kwako, they don't believe there's God. Na group ingine inaenda stage ya nne, wanajua. Hapo ndio unasikia mtu mumeongea naye tu, alafu mnapata kwa nyumba kuna mkebe ya sumu pale na amekufa. They are very secretive. They don't disclose themselves wakati wanapitia hiyo. Anaanza kunyamaza tu. Anaanza kuongea, ananyamaza tu. Most of them die a very painful death. Alafu kifo, anafanyaga kifo ya uchungu kwa sababu anataka kifo yake iwaume nyinyi mliobaki. Anaweza jinyonga na kamba ama kunywa sumu. He wanted to feel that he's dead. They wanted to feel kwamba kuna mtu wa maana mmepoteza, maana hamkujua ni wa maana akiwa hai. Hamjaelewa kile nafundisha. Mnapata watu wa namna hiyo kufa kifo ambayo itakufanya siku zote utakuwa unakumbuka. Yaani anakufa kifo ambacho kitafanya cha uchungu, hata nyinyi mliyebaki mkimkumbuka mnaumia bila alikufa. Wachana na hao unasikia wanapanda milingoti ya Safaricom, alafu watu wanakuja wanasema shuka. Semi hapo. Ili mtu anafika level ambayo very secretive, hasemi kitu. Hata anaweza kuambia, anaweza kama ni mama anaweza kutuma watu, endeni kwa duka mnifanyie, mnamwacha kwa nyumba peke yake. Mnaitwa, mnaambiwa fulani amejiua. Hata mkimpata sasa, jameni, ni nini? Si kitu tungemaliza. Mimi mniache tu. Anaweza hata kunywa sumu mpaka ika process ile wakati mnagundua hamwezi kumsaidia. Psychogenic. Na unaweza kuwa hapa tunasikia mahubiri tu, lakini uko hiyo stage. Stage ambayo unasikianga kama kuna mawazo inakuambianga one day. One day watu watajua wewe ni wa maana. Wale wanakuchezeanga watajua wewe. Mtu akifika psychogenic stage anafika kwa anasema, wewe unanichezea siku moja nitakuja kufa utajua.
Ya anataka kuumiza watu kwa kukufa kwake. This is a giving up stage. Na nimesema ni process ambayo inasababishwa kwa sababu ya mtu kupitia mambo fulani ambayo inaua self esteem yake na confidence kujihusu in life. Ninakataa wewe uliye nyumba hii, hutakuwa sehemu hii kwa jina la Yesu. Ninakataa tena, wewe hautakuwa sehemu hii kwa jina la Yesu. Nakataa mara ya tatu, wewe hautafika stage ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano kwa jina la Yesu. Hautakata tamaa kwa jina la Yesu. Roho ya kujiua na ikataa, sio sehemu yako kwa jina la Yesu.
So mtu akifika hapa anakuwa too secretive, hautajua. Ndio maana ukiona mtu ambaye anapenda open up na wewe, hata wakati unaanza kumhandle na ha open up before you conclude, mtu huwezi kusaidia mtu kama hajafika step ya open up in life. Tafuta mtu ambaye ata make sure amemwambia everything, because if you help him na hukujua kila kitu, he will still do it again. Tunajipata pale katika maisha, unasikia kama huwezi, siwezi kuendelea kuona hii, siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Unasikia kama
Kuna wale kama ni mama anafika viwango anasema anaenda ananunua dawa, anasema anaenda kuua, anaenda kujiua na nani? Na anakunyisha watoto wake wote. Si mmeona hiyo? Si mmeona mama akifika pale? What happened? Most of them atakutakuta ni domestic violence, ama mzee alimwacha na watoto, amefika mwisho akaona hata akibaki akiacha watoto watateseka. Kwa hivyo au watoto na yeye mwenyewe ajue.
Sababu kataa kukata tamaa. Usiwahi kubali kukata tamaa kwa sababu ya jambo lolote.
Hii inakulaga, kuna pastors wanafika this level. Kuna pastors wanajinyonga for your information. Because we spend a lot of time encouraging people. When we are discouraged, few of you can be bold enough to come and encourage us. We are always discouraged as men of God. Sometimes you don't meet our expectation. Sometimes we encourage you until tukienda nyumbani, we are empty. And very few believers can gather themselves and encourage a man of God. Hata ubingwa anakata tamaa.
Anapiga mahesabu ya matarajio yake haikufika. Kuna mtu alikuweka paki miaka 5, akaambia watu wa kwenu atakuoa, na akatoa si nini huko. Sasa amenyamaza tu.
Juzi umeambiwa ako na mke na watoto watano. Umeanza kubadilisha maombi. In the name of Jesus. I scatter, I scatter, I scatter. I scatter. What God has not started will not succeed. I command them to scatter. Ukiamka asubuhi badala ya kuscatter wameshika. This, how do you overcome giving up? Number one, see the value in you. Itaendelea kuanzia hapo ukija katikati ya wiki. See the value in you. What are you worthy of? Wewe ukijiangalia unaonanga wewe ni nani? What is your value? Kuna mtu hajanielewa. What is your what? Come on, what is your what? Muulize jirani yako unajijua? Muulize tena. Muulize tena. Amesema nini? Hajijui.
Stage ya kwanza ya kushinda hiyo
ni kujua wewe ni nani? Who are you? If you are not useless, if you don't see yourself that, you won't die.